Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 5 ya mwezi wa 10. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Inazungumza habari za Yesu aliyewaweka wafuasi 72 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kule ambako yeye alikuwa anataka kufika. Tunajifunza kitu hapa katika swala zima la mipango ya Yesu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alikuwa anawatuma wawili wawili, hakuwa anamtuma mtu peke yake. Ogopa sana watu wanaokuja katika nyumba yako mtu akiwa ni peke yake, hajatumwa na Yesu. Yesu alijua wazi kabisa kwamba mnavyoenda sehemu lazima muweze kuwa wawili. Maana yake nini? Ushahidi wa watu wawili katika swala zima la jambo fulani linalohusu ufalme wa Mungu una nguvu zaidi kuliko mtu mmoja. Humjui mtu ametoka wapi. Kwa hiyo uwe makini na hao watu. Na Yesu anatoa maelekezo, anasema kuweni waangalifu ninapowatuma huko, kwa sababu ninawatuma nie kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Nini maana ya kondoo na nini maana ya mbwa mwitu? Kondoo kuwa katikati ya mbwa mwitu. Kondoo walikuwa ni wanyama wapole. Kwa hiyo mtumishi anayetumwa lazima aweze kuwa mpole. Mbwa mwitu walikuwa ni wanyama wabaya, na wanasema afadhali ukutane na simba kuliko kukutana na mbwa mwitu. Mbwa mwitu anakutafuna, anakuua ukiwa mzima hivi hivi. Mtumishi yeyote yule anapotumwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, utambue kwamba utakutana na mbwa mwitu, watu ambao wako tayari kukurarua, kukumaliza ukiwa unajiona hivi hivi. Akasema uwe makini na watu kama hawa. Usichukue mambo mbalimbali, mifuko. Mtumishi yeyote yule wa Mungu usiache kuwa na akiba, mifuko, kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye. Akakataza katika swala zima la kuwa na mikoba, viatu. Katika swala zima la viatu, manake viatu vilikuwa ni kitu ambacho kinakuletea usalama katika safari yako unavyotembea. Kipindi kile ukitembea jangwani, kiatu kilikuwa kinakusaidia usichomwe na miiba na kokoto. Anasema msiwe na viatu viwili. Manake usiweke sana mambo yako mengi katika swala zima la usalama kwenye vitu. Habari za kuamkia mkia njiani akakataza. Leo umekaa hapa unamsalimia huyu, akakataza. Huyu Luka anakuja kuandika injili hii kwa kanisa kwa sababu nyakati hizo liliibuka kundi la watu ambao walikuwa wanazunguka zunguka nyumba hadi nyumba wakijifanya wao ni manabii, wametumwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri ufalme wa Mungu, kumbe hawakuwa wametumwa na Mwenyezi Mungu. Dalili za hao ambao walikuwa wanazunguka zunguka wakifanya hivyo, ya kwanza walikuwa wakiingia, wanatoka nyumba hii wanaenda nyumba hii, na walikuwa wakifika pale wanataka kulipwa fedha kwa ajili ya zile huduma. Ndio maana akasema nyumba yote mtakayoweza kuingia, semeni amani ya Bwana ikae katika nyumba hii. Na akawaonya akasema mkae katika nyumba hiyo, msihamehame. Na mtumishi yoyote yule ambaye alikuwa anaomba fedha, maanake huyu si mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Maanake kazi ile ambayo umepewa utalipwa kwenye ile familia. Siku ya leo na kipindi hiki ambacho tuko nacho, tuna makundi mengi sana ambayo wanatoka katika nyumba zao, hawana kazi ya kufanya, Kazi yao ni kuhubiri, na utamkuta mmoja mmoja, tofauti na Yesu alivyowatuma wale 72 ambao walikuwa ni wawili wawili. Muda mwingi sana ni katika suala zima la kutaka kuweza kuwa na vitu, utajiri, kuweza kuwa na mikoba, mifuko na mavazi mazuri. Yesu amekataza vitu hivyo. Muda mwingi wanatoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine wakiomba sadaka. Yesu alishakataza kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, alisema kaeni hapo hapo. Mambo haya tuyaangalie na tuyatafakari. Walikuwepo kipindi kile cha Luka akiwa anaandika Injili na sasa hivi wapo. Tujifunze kupitia Injili hii, tusimame na Yesu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.